Ya familia. Niliahidi kwamba leo tutazungumza kwa habari ya uchumi wa kifamilia. Uchumi wa kifamilia, uchumi wa kifamilia ndilo somo ambalo nilitamani sana leo tuweze kulitazama, lakini kabla hatujaingia kwenye kutazama uchumi wa kifamilia, naomba nilete tangazo kwako. Jana nilisema na nilihubiri na natamani tena leo niongee. Tunao vijana ambao kwa namna moja au nyingine tunao majumbani, wamesoma, wana elimu nzuri sana. Wengine wana bachelors, wengine wana masters, wengine hata PhD wanazo nyumbani. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe, hao vijana hawana ajira, wako nyumbani. Wanakula, wanalala, wanaamka, wako nyumbani, hawana ajira. Maombi yangu ni haya. Siku ya kesho ni siku maalum kwa ajili ya kuombea uchumi wa kifamilia, siku ya kesho. Na sijui kwa nini Roho Mungu ameniongoza kuiweka iwe siku ya kesho. Lakini siku ya kesho itakuwa ni maombi maalum kwa ajili ya kuombea uchumi wa kifamilia. Na mimi msinione kwa nini nang'ang'ana na uzao, kwa nini nang'ang'ana na watoto. Hamtanielewa leo, lakini kuna siku moja mtakuja kunielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baba zetu na mama zetu nguvu ni kama zinaendelea kwenye ukomo. Kwa hiyo ni lazima tuache kizazi ama uzao wenye nguvu, sio tu za rohoni, lakini pia na nguvu za uchumi. Na ulimwengu tulionao unaongozwa na nguvu za rohoni na nguvu za uchumi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata binafsi yangu sijatoa Mose, sijajua shida ni nini, monitor bado hazijatoa. Na mimi katika maisha ambayo Mungu amenipa kuishi, kama kuna kitu ambacho nilikuwa sitamani kukiona kwenye maisha ya kuamini ni pamoja na kutokuwa na uchumi mzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu hiyo ninatamani kesho tuidedicate. Una kijana wako yuko nyumbani, amesoma vizuri, ana vyeti vizuri, lakini ajira hana. Please over please, mbebe kesho, njoo naye. Njoeni na vyeti vyake, njoeni na CV zake, application kama kuna mahali amefanya application, hakikisha bebeni na hizo application. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunatumia gharama sana, mnatumia gharama kubwa sana wazazi wetu kutusomesha sisi. Kwa hiyo mwisho wa siku angalau vile vigharama mnavyotumia ifike kipindi na nyie muenjoy maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapa nizungumze hata na wale ambao unasema mtoto wangu mimi bado mdogo, yuko chekechea, yuko primary, yuko sekondari. Nilizungumza Jumatatu nikasema ni maombi ya akiba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nilisema ni maombi ya nini? Ya akiba. Kuna kipindi utashindwa kuomba, lakini siku hizi sita ama uwekezaji wa maombi ambayo utaufanya ndani ya siku hizi sita utakufaa mahali. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ninatamani awe ni mkubwa awe ni mdogo, kota kesho njoo naye. Tuombe kwa ajili ya uchumi wako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Pigie tena Bwana Yesu makofi mazuri mengi. Moja ya kitu ambacho binafsi kilinishtusha sana, moja ya jambo ambalo binafsi lilinipa kuogopa sana, tulipoenda Israeli, watoto wadogo wa Kiyahudi kabla hawajaondoka nyumbani ni lazima wanaenda kwa baba, au kama baba yake hayupo basi majukumu yanakuwa ni ya mama. Kwa hiyo akifika kwa mama au baba anawekewa mkono juu, alafu kuna mbaraka ambao unatamkwa kabla mtoto hajaondoka nyumbani. Na moja ya baraka unazozisikia ni ile baraka sisi tunaita baraka ya Haruni. Bwana Mungu akubarikie, Bwana Mungu akulinde, Bwana Mungu akutunze, Bwana Mungu akuhifadhi. Na nilikuwa sielewi kwa ajili gani, lakini nilipata neema kukutana na mtu mmoja, rabi. Wenyewe sisi tunaita mwalimu, wao wanaita rabi ama master. Nikamuuliza why, kwa nini kila asubuhi watoto hawa mnawawekea mikono na kuwabariki? Wakasema ndivyo Mungu alivyotuagiza na ndivyo desturi za kwetu. Mtoto kabla hajaondoka kwenda mahali popote asubuhi lazima tumbariki. Na kwenye ile baraka inayotoka kwa baba kwenda kwa mama, ndani yake kuna baraka ya kiuchumi.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Baraka inayotoka kwa baba au mama inayokwenda kwa mtoto, ndani yake iko baraka ya kiuchumi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nasisitiza kesho, kwa rehema na pendo, kwa neema nyingi za Kristo Yesu, una kijana wako, aidha awe mkubwa aidha awe mdogo, tafadhali njoo naye. Na kile nitakachokilete. Nilizungumza jana jambo kubwa sana, sidhani kama watu wanielewa. Sijajua kama watu wanaelewa. Ndio maana nawaambia nilirudi mimi, ikabidi niitazame tena video ya jana ya YouTube. Uzuri zipo kwenye YouTube. Ilibidi niitazame. Sijui kama watu walinielewa kwenye kipengele nilipokuwa nazungumza Mungu atuinulie watu ambao watatutia ndani ya birika. Kwa sababu wewe unasema ajira hakuna, wewe hapo unasema ajira hakuna, na umekaa na mtoto wako na mwanao mmekubaliana kwamba ajira ni ngumu. Lakini hivi ninavyozungumza kuna watu Jumatatu wanaenda kuanza ajira. Hivi ninavyosema kuna watu leo wameitwa kwenda kuanza kazi. Hawa wanaoajiriwa wanatokea wapi? Nani anawaajiri hawa ambao wako sasa hivi? Kama kuna mtu anafanya kazi kwenye taasisi yote, anaweza akakwambia hata leo ofisini kwetu tulikuwa na interview maalum kwa ajili ya kutafuta watu kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Sasa kama kuna watu wanaoajiriwa katika ulimwengu wa kiroho, unayo hiyo mandate, unayo hiyo mamlaka ya kupush hao watatu, wanne, watano wanaoajiriwa wakawe wa kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wazazi wenzangu mnanielewa? Okay, ngoja nisitumie wazazi wenzangu. Baba zangu na mama zangu mnanielewa mahali hapa? Kwenye hao wachache wanaoajiriwa, why not wasio watoto wako? Sisi zinatangazwaga nafasi za kazi 10 na wanaenda watu 4,000 na 10 wanapatikana. Kwa nini kwenye hao 10 mmoja wapo asiwe mtoto wako? Kwa nini asiwe binti yako? Kwa nini asiwe kijana wako? Wale wamepata wana nini na wewe usipate wana nini? Jina la Bwana libariki sana. Ndio maana maombi ya kesho natamani yawe maombi ya kimaalum sana, kwa sababu natamani tukapushi vitu katika ulimwengu wa kiroho. Na kwa sababu wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni mlezi, kuna namna ukipushi vitu katika ulimwengu wa kiroho, kuna namna vinaitika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakitafutwa 10, mtoto wako akawepo. Wakitafutwa 9, mtoto wako akawepo. Wakitafutwa 8, jina la mtoto wako likawepo. Wakitafutwa 7, jina la mtoto wako likawepo. Wakitafutwa 6, jina la mtoto wako likawepo. Wakitafutwa 5, jina la mtoto wako likawepo. Wakitafutwa 4, jina la mtoto wako likawepo. Wakitafutwa 3, jina la mtoto wako likawepo. Wakitafutwa 2, jina la mtoto wako likawepo. Wakitafutwa 1, basi ndio liwe jina la mtoto wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nawafundisha undava wa rohoni. Huu ni undava wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unakumbuka story ya ule mama aliyefungia maiti ya mtoto ndani? Mama Mshunami alifungia maiti ya mtoto ndani. Wewe una huo ujasiri? Mtoto amekufa, si unaita ambulance ibebe impeleke mochwari. Mama alifunga maiti ya mtoto ndani chumbani, akafunga na komeo. Na usikute alitoa tangazo asiwepo mtu yeyote atakayefungua huu mlango. Alafu akasafiri umbali mrefu na akawaambia watu asiwepo mtu wa kunipunguzia mwendo, mwanangu lazima amke, amelala. Natamani nipate mijizazi yenye hasira ya namna hiyo, ambayo inasema hali ya kiuchumi wa watoto wangu sijaitamani, nataka ibadilike, nataka iende mahali fulani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usipopata hasira za namna hiyo utachukulia tu vitu kawaida. Yaani usipopata hasira namna hiyo, you will take things normal. Utakaa tu ajira hamna, wimbi kubwa la watu kukosa ajira. Watu wanaajiriwa kila itwapo leo. Hivi mimi ninavyozungumza na wewe leo, mtu amenipigia simu ananiambia, mtumishi nakushukuru, ulikuja usharikani kwetu ukahubiri ukaniombea, nimepata ajira. Ilitangazwa nafasi za watu 4,000, umeomba kwa ajili yangu nimepata ajira. Walikuwa wanahitajika watu 15, jina lake na yeye lilikuwepo. Hivi ninavyokuambia leo, mtu amenipigia simu ya kushukuru mbele za Mungu. Kwa nini sio mtoto wako? Swala ni kwamba you satisfied, umeridhika. Ilinishangaza sana. Sikumbuki ule mstari unatoka wapi, lakini kuna mahali Yesu anasema naye aliwaponya waliohitaji kuponywa.
Kumbe kuna kipindi Mungu anaangalia hitaji lako la ndani. Akikuona upushi sana, anaona kawaida. Wakina mama wananielewa. Kuna kilio mtoto akilia akikushtui, you just normal. Unaona yeye ni kawaida tu. Lakini kuna kilio mtoto akilia, hata kama unafanya kitu cha msingi, unaacha, unakimbia kwenda kumwangalia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Pigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Kwa hiyo kesho tutakuwa na maombi hayo. Nimesema kuna wale vijana ama hata wewe mwenyewe mzazi umefanya interview mahali, unasubiria majibu, tuombe kwa ajili ya iko kitu. Kuna wale vijana wetu ambao nazungumza sasa hivi ni mwaka wa 4 wa 5, wako kwenye intern. Wanafanya intern ambazo hawapeagi ajira. Yaani wao ni miaka nenda miaka rudi, ni mwaka wa 5 wa 6, yupo kwenye kampuni fulani, yupo kwenye shirika fulani, yupo kwenye benki fulani. Yeye ni intern tu. Lakini nazungumza kuna wale ma volunteers. Kuna wale wa vijana unajua kabisa mtoto wangu mimi kajitolea. Wanachofanya ni kumpa tu nauli ya kwenda na kurudi. Na kila mwaka hapo hapo anapojitolea wanakuja wengine ambao hawajitolei, hawafanyi nini, wanaajiriwa. Mtoto wako yupo miaka nenda miaka rudi, ni mtu wa kujitolea tu. Sasa nataka watu ambao kidogo akili zimeruka ili tufanye hii katika ulimwengu wa kiroho ili tutengeneze ajira. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niliwahi kumwambiaga binti mmoja, nilienda Mtwara kuhubiri, nikamwambia wewe umesoma, aliniambia alichosoma. Nikamwambia maombi ninayokuombea ni haya. Kipindi unaenda kutafuta ajira, hata kama hiki unachotafutia ajira hakuna, watengeneze ajira kwa ajili ya kwako. Nafasi itengenezwe. Yaani kabineti ikae iseme, huyu alichosomea kwa kweli kwenye hii ofisi yetu hakipo, lakini hem tutengeneze basi aka nafasi ili afitie hapa. Naongea na watakatifu wa Bwana. Wewe umekalia kozi aliyosoma, nakwambia inaga ajira. No, wanaajiriwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wengine wanapigiwa simu wakiwa makwao. Hujawahi kukutanaga na watu hujaona kwenye interview na unaona kwenye kazi. Mpaka tunafikaga tunasemaga kwamba hawa wanaita tu tayari wana majina yao. Wangapi tunasemaga hayo maneno? Sasa katika hayo majina ambao watakuwa nayo, na jina la mwanao liwepo ama jina lako wewe liwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema tunao uwezo wa kutamka yasiyo kwako kana kwamba amekuwako. Ita katika ulimwengu wa kiroho. Si niliwafundisha nyie kuita nyie katika ulimwengu wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niliwafundisha hapa kuita. Niwafundisha hapa kuita majina ya watoto waliosahau wazazi wao. Mtu akanasa ule ufunuo akaenda kumuita mdeni wake na akamlipa hela zake zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kesho tutakuwa na hiyo maombi ya namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kipindi naendelea kuomba, kumbuka nimetaja wale waliofanya interview wanasubiria majibu, nimetaja walioko intern, wana intern za kila mwaka, na nimezungumza kwa wale ambao wako volunteers, wanajivolunteer kwenye mashirika, wana volunteer sijui kwenye taasisi. Lakini nazungumza kwa wale ambao wame give up, wamekata tamaa kabisa, wako nyumbani. Hivi ninavyozungumza umemwacha nyumbani, kwenye TV, kwenye simu yake. Msingi yeye ni bando tu, akipata bando anaenda kujificha chumbani. Nazungumza juu ya hao. Lakini nazungumza juu ya performance either ni mbaya au unataka ipande ya mtoto. Tumepeleka watoto wetu shuleni na performance za kwao, nazungumza habari ya ufaulu wa kwao, hujaridhishwa nao. Ufaulu sio mzuri, namna wanavyo perform sio sawa na vile unavyotaka. Beba huyo mtoto, leta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekuja kukwambiaje, kufaulu kabla hakuja kuwa kufaulu katika ulimwengu wa damu na nyama, kwanza ni kitu cha kiroho. Akili, scientific research, tafiti za kisayansi zinatuambia akili za mtu haziko kwenye mwili wake. Wanaishia tu kutuambia the power of mind. Ndicho kikubwa wanachotuambia, kwa sababu research imefanyika kwenye mwili mzima, wakajua labda kuna mahali wanaweza wakakuta kuna kabox afu ndani yake kuna akili. Wamechunguza mwili huu wote, hawajakuta eneo lenye akili. Wamekuta kitu kinaitwa ubongo, ambao wanasema unafanya kazi kama akili, lakini sio akili. Lakini Biblia inatuambia akili iko wapi. Kwa hiyo ukitaka kuombea akili za mtoto wako, njoo kanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtoto performance ya kwake iko vizuri, afanye vizuri darasani, bring him, bring her to church. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumtamkie yeye ni kichwa, sio mkia. Tumtamkie yeye ni wa kwanza, sio wa mwisho.
Tumtamkie ni wa juu, sio wa chini. Tumtamkie anayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anayemtia nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikie makofi mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Geukia jirani yako, mwambie jirani, nitakwenda na mwanangu. Mpe mkono kama unamweza, mpe mkono, mwambie jirani, nitakwenda na mwanangu. Mwambie sitamwacha nyuma mwanangu. Na hizi siku sita, kesho tukiwa tunahitimisha siku ya sita kwa ajili ya familia, siku hizi sita tunatamani tusiwache mbali watoto wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na moja ya kitu ambacho cha mwisho nitaomba kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya kijana wako, kitu nitakachoomba cha mwisho, roho ya ibada ndani yake, ampende Yesu wa msalaba. Wasiookoka wa I don't know if I'm preaching to somebody. Wasiookoka wapate kuokoka, wamjue Yesu wa msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho ya maombi izaliwe ndani yao. Usikie kijana wako akiwa yuko chumbani ananena kwa lugha, sontamanda ramoza likokosia kayanda. Usikie kabinti baada ya kupiga umbea na mabinti wenzake wakati wa usiku kanene kwa lugha chumbani kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kosa la jinai na ni swala la aibu ukiwa wa kiroho alafu uzao wa kwako sio wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Pigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Uchumi wa kifamilia. Nimetaja hizo ajenda na nyingine nyingi. Andaa sadaka ya shukrani kesho, tunamaliza maombi. Andaa sadaka ya shukrani kesho maalum kwa ajili ya maombi ambayo tunayamalizia kesho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninajua mna vikao vya harusi, ninajua mna send off, wengine ndo mnafua. Fanya hayo mambo mapema. This is an voice of God. Hii ni sauti ya Mungu. Fanya vitu vyako mapema. Mapema tuwepo hapa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hawa watoto wengine ninajua wanasoma boarding, wengine wanasoma day. Fanya utakavyoweza kufanya wawepo. Wakishindwa kuwepo, njoo na vitu vyao vinavyowakilisha wao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kesho tuwepo kwa ajili ya maombi hayo. Na mimi nimemwapia Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, I will pray to the maximum level. Principle yangu ni hii. Waga namwambiaga Mungu, hata mke wangu waga ananichekaga sana. Namwambiaga my principle, there are two principles I have when it's come to preach. Ni either mimi nife au Mungu ashuke. Option ni mbili tu. Ni either mimi nife kwenye madhabahu au Mungu afanyeje? Ashuke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mara zote nimeona mimi naendelea kubaki kwa sababu mimi nikiendelea kubaki Mungu ataendelea kushuka, na naamini na kesho atashuka tena katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Tuzungumze kidogo kuhusiana na habari za uchumi wa kifamilia. Uchumi wa kifamilia. Na kipindi naendelea kuomba mchana wa leo, nilikuwa na muda mrefu kidogo wa kuomba leo mchana. Nimeomba takriban 2 hours. Kipindi naomba ndani yangu nikasikia si tu uchumi wa kifamilia, lakini ni utajiri wa kifamilia. Kwa hiyo ukisikia moyoni unaweza ukaandika utajiri wa kifamilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na usiwe na shida ukiandika neno utajiri. Inawezekana nyumbani kwenu bado hajapatikana tajiri, lakini acha wewe ukafanyike kuwa mfano wa matajiri kwenye nyumba ya kwenu na kwenye ukoo wa kwenu. Pigia tena Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Jambo la kwanza ambalo natamani ulichukue na liwe sehemu ya kwako jioni ya leo. Ninachotamani cha kwanza, natamani nizungumze wazo ambao nililizungumza last week. Nilisema maneno haya. Nikasema mawazo ya Mungu ni ya kivizazi. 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 Mabibi na mabwana ambao mmepata neema na rehema nyingi za Mungu kuweza kufika mahali hapa, ninatamani nizungumze tena hoja hii kwamba Mungu anapowaza juu ya kwako ama juu ya kwangu, hawazi kwa ajili ya kesho, kwa maana ya kesho Jumamosi. Lakini Mungu anapowaza kwa ajili ya kwangu ama kwa ajili ya kwako, anawaza kwenye picha ya kesho, kesho yaani miaka mingi ijayo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo nikizungumza kwenye eneo la uchumi ama nikizungumza kwenye eneo la utajiri, Biblia haizungumzi juu ya utajiri wa mtu mmoja, lakini Biblia inazungumza juu ya utajiri wa kivizazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Badi enough nizungumze haya maneno, wenzetu wa upande wa pili wamekuwa na maarifa mengi sana, na ndio maana utaona wenyewe wana business planning, wana plani za kibiashara za kifamilia. Nilikuwa nafuatilia historia ya mji kama Dubai. Niliambiwa mji wa Dubai ulianzishwa na familia. Familia ndo zilicreate, zilitengeneza mji unaoitwa Dubai, ambao leo hii ni moja ya mji ambao natamani nitumie lugha fulani, okay, ngoja niache. Mji, okay, nitumie lugha ya mtaani. Mji wa kishua ambao kila mmoja kwenye huu ulimwengu anatamani kwenda Dubai. Lakini ni mji ulioanzishwa. It was a family project. It was a family. Ni kitu cha kifamilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitafuta jengo refu duniani linapatikana Dubai. Ukitafuta hoteli kali na kubwa na nzuri inapatikana Dubai. Lakini nimekuja kukuambia mabibi na mabwana mliokuwepo mahali hapa, mpaka leo hii tuna Dubai. Dubai imetengenezwa na family. Ni familia, ni mradi wa kifamilia. Kwa hiyo hata growing up ya nchi, ukuaji wa ile nchi tunayoiona kama Dubai, leo hii tunasema ni source ya familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii inanipa kujua kama familia tunao uwezo wa kuraise vitu, tunao uwezo wa kunyanyua vitu na vikabaki kama alama kwenye maisha. Na hapa nazungumza kwenye eneo la uchumi. Sasa kwa sababu sisi tunaongozwa na Biblia, mimi naomba nisome kutoka kwenye Biblia. Fungua kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 12. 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 Mwanzo sura ya 12. Kama umefika nisaidie kusema amen. Mwanzo sura ya 12 na mstari wake ule wa kwanza. Mwanzo sura ya 12 na mstari wake ule wa kwanza. Maandiko ya kimungu yanasema kama ifuatavyo. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi itakayokuonyesha. Uende mpaka nchi itakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mara zote Mungu akimbariki mtu, ukiona umebarikiwa na hujafanyika kuwa baraka, hiyo sio baraka. Kwa sababu baraka zote zinapotoka kwako lazima zikafanyike kuwa baraka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ukiona Mungu amekupa hela nyingi, ukiona Mungu amekupa mali nyingi, ukiona Mungu amekupa utoshelevu, alafu kwenye utoshelevu uliopewa na Mungu haujafanyika kuwa baraka kwa watu wengine, hiyo haitokani na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Bwana Mungu akamwambia Abraham, nitakubariki ili ukawe baraka. Tunaenda sawa mpaka hapo? Kwa hiyo kama familia za kwetu, kuna kipindi Mungu atatamani familia zibarikiwe ili ziwe baraka. Na ndio maana kuna familia nyingine zimebarikiwa zikasomesha watoto wa watu wengine. Na ndio maana familia nyingine zimebarikiwa zikasaidia watu wengine kwenye masuala ya afya. Na ndio maana familia nyingine zimebarikiwa zikaweza kufanya vitu vya watu wengine. Yaani unabarikiwa kuwa baraka. You are blessed so that you can be blessed. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kama familia, kitu cha kwanza unachotakiwa kukitunza ni iko. Kitu gani unafanya kwa ajili ya wengine? Jambo gani unafanya kwa ajili ya wengine? Kwa sababu maandiko yanatuambia Mungu alipombariki Ibrahim, anapomtamkia baraka, hamtamkii baraka kama ya kwake, anamtamkia baraka na wengine. Ndio maana huwaga nawaambiaga watakatifu wa Bwana, si kila hela inayopita kwenye mkono wako ni yako. Narudia tena, si kila hela Mungu anayoipitisha kwenye mkono wa kwako ni kwako. Kuna hela ya kwangu Mungu ataipitisha kwenye mikono ya mwingi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kuna hela kwangu Mungu ataipitisha kwenye mikono ya kwako. Kwa hiyo kama familia, lazima kuwe kuna sehemu, Lazima kuwe kuna eneo ambalo unasema sisi as family tutatunza jambo fulani, tutafanya kitu fulani kwa ajili ya wengine, kwa sababu kama Mungu ameamua kuachilia baraka kwenye familia ya kwako, uwe na uhakika uwe mbaraka, lazima ukafanyike kuwa baraka kwa watu wengine. Jina la Bwana Mungu libarikiwe sana. Niliwahi kusikia ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu, nikimtaja mnamjua, mtoto wake kipindi anasoma shule moja ya sekondari alikuwa na rafiki yake best friend, na wakawa wanaishi pamoja darasani na nini. Ikafika mahali wazazi wa yule rafiki yake, wazazi wa huyo binti ambaye alikuwa rafiki wa mtoto wa mtumishi, wazazi wake wakapata shida, kwa hiyo wakakosa uwezo wa kumsomesha. Na walivyokosa uwezo wa kumsomesha ikabidi afukuzwe shule. Kwa hiyo huyu mtoto wa mtumishi alivyorudi nyumbani akamwambia babake, akamwambia baba, I have good friend of mine, tunasoma naye, ana akili, ananisaidia vizuri darasani, please over please, if you can be able, tumrudishe shuleni, umsaidie kulipa ada, kwa sababu amefukuzwa shuleni, ana ada. Yule mtumishi anatuhadithia, anatuambia akamrudisha kweli. Alikuwa yuko kidato cha tatu, akasoma kidato cha tatu, akamalizia na kidato cha nne. Kwa hiyo ada, kwa hiyo maradhi, chochote alichokuwa anakihitaji yule mtumishi ndo alikuwa anakitoa. Na alipomaliza kidato cha nne, yule binti Mungu akamsaidia, akaenda form 5 na form 6, huko akapata wafadhili, watu wengi wakajitokeza, wakamsomesha yule binti mpaka chuo kikuu kwa ufadhili wa watu tofauti tofauti. Sasa mtoto wa huyu mtumishi akatoka pale form 4 na yeye akaenda kidato cha tano na cha sita. Alipofika kidato cha tano na sita amemaliza, dream za kwake alikuwa anataka kuja kuwa pilot. Akaenda kwa baba yake, baba, mimi I want to be pilot. Baba yake akamwambia, kweli vyuo vya pilot kwanza ni gharama, Tanzania hatuna, na no way kwamba mimi naweza nikakulipia vyuo vya pilot. Kwa hiyo akaambiwa kaa nyumbani mpaka tutakapoona mambo yatakapokaa vizuri. Anasema akakaa nyumbani kwa muda fulani, baadaye wakakaa chini wakafikiria, wakaona kwa sababu anakaa nyumbani, why not tusimpeleke chuo? Akaenda chuo, akasoma mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, yule binti akarudi nyumbani. Akaambia babake, bwana, kama mimi sitapata kozi ya pilot, siwezi kwenda kusoma. Mimi bora nikae nyumbani, niwafulie nguo, nideki nyumba, nifanye, nitakuwa mtu wa kazi za nyumbani. Babake akamwambia it's okay, baki nyumbani kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kukupeleka. Baba mtu siku moja akiwa yupo airport, anasubiria ndege aende nchi nyingine kwenda kuhubiri, akakutana na watu wasiowajua, watu wasiojulikana. Akamwambia, bwana, sisi tunakufahamu, wewe ni fulani bin fulani, unahubiri injili ya Yesu Kristo, na Mungu ametuongoza, ametuambia hivi ya kwamba mtoto wako inabidi akasome South Africa, tutalipa full package ya miaka yote mitano, tutalipa full accommodation na kila kitu anachokihitaji tutalipa kwa ajili ya kwake, tutalipa kila kitu kwa ajili ya kwake. Na wale watu walikuwa waaminifu, walilipa kila kitu, they paid each and everything. Na baada ya hapo hakuwaona tena wale watu, hakuwahi kuwasikia tena wale watu. Yule mzee anarudi nyumbani, anaomba, anamwambia Mungu, what this happened? Mungu anamwambia ulisomesha binti wa watu kidato cha tatu na kidato cha nne, kwa hiyo nimerudi tena kukurudishia, kwa sababu chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, Mungu amekubariki ili uwe baraka. Mwambie Mungu amekubariki ili uwe baraka. Na uking'ang'ania sana vitakuua, vitakumaliza. Pressure itakuja, sukari itakuja, mavitu yatakuja. Gawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata bomba usipolifungua maji yakiwa na pressure kubwa, waga linafanyaje? Linabasti, linapasuka. Kwa kadiri unavyotoa, jua ndo kwa kadiri vinavyoingia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ukiwa mchoyo sana, utashangaa hivyo kweli utakuwa navyo vingi, lakini vitakuua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo mgeukie, mwambie jirani, umebarikiwa ili uwe baraka. Bariki, acha alama kwenye maisha ya watu. Wewe tutakukumbuka na nini sasa? Eh? Tutakukumbuka na nini? Dorcas walimkumbuka na mavazi. Wamama wameandamana, wajane wameandamana, wanamtafuta Petro. Petro njoo. Petro anamwambia nini kimetokea wajane? Mbona mnanipa shida? Anamwambia kuna mtu anaitwa Dorcas alikuwa anatushonea kanzu. Na hawakwenda na maneno, walienda na kanzu. Akamwambia umeona hizi kanzu? Dorcas kashona hizi kanzu. Unatuambiaje Petro? Nini unacha kutuambia? Na hawakumwambia kwamba mfufue Dorcas. Lakini sadaka ya Dorcas ilifanya Dorcas afufuliwe. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana wanaohubiria. Sadaka ya Dorcas ilifanya Dorcas afufuliwe. Wewe umeacha legacy gani? Kitu gani umeacha kama alama? Kitu Gani umekiacha mtu akikiangalia anasema kwa kweli hapa, kwa kweli hapa. Yaani kuna vitu Mungu akiviona anaona sababu ya kuendelea. Na uwaga ninawaambiaga watu wanaofanyika kuwa baraka kwenye maisha ya watu, Mungu anawapa kuishi maisha marefu kwa sababu wanamsaidia Mungu kazi. Haujanielewa? Fikiria kama kuna mtu kwa mwaka anasomesha watoto 10, wanaenda kupata ajira, wanaenda kupata kazi. Unafikiri Mungu atamuondoa huyo mtu mapema? Anafuta machozi ya wakina mama wangapi? Anafuta machozi ya vijana wangapi wenye ndimu na wenye mawazo makubwa, wenye ndoto kubwa, wenye vision kubwa? Anafuta machozi ya watu wangapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu amekubariki ili uje kuwa baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie Mungu ataibariki familia yako, na Mungu akiibariki familia yako, acha hiyo familia ikafanyike kuwa baraka. Afu pigia Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Pigie tena Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Na ndio maana ikaandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati, usimsahau Bwana Mungu wako atakapokubariki na akakupa chakula ukala, akakupa nguo ukavaa, ukajenga na nyumba nzuri ukakaa ndani yake. Usimsahau Bwana Mungu wako aliyekupa nguvu za kupata utajiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengi tunamsahau Bwana Mungu, wengi tunamsahau. Ukishatoboa mtumishi wa Mungu unakula sio tena. Unajua kuna watu wanakula wanachokipata, afu kuna watu wanakula wanachokitaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukianza kula kile unachokitaka, mtumishi wa Mungu, hata vioo tufungulii tena, zile Bwana Yesu asifiwe zimeondoka, za uzima hazipo tena. Mtumishi wa Mungu unatunyali tena, unatuangalia kama nyanya mbichi, unatupandisha, unatushusha. Mtumishi wa Mungu, acha hiyo, sio vizuri. Utakapobarikiwa, Mungu atakapokubariki, usimsahau Bwana Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio mkumbuka yule jamaa aliyelima akajaza mavitu kibao kwenye ghara, akasema nafsi yangu enjoy, kula maisha bora ni enjoy maisha mafupi ziwi boy. So enjoy, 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 enjoy. Well, enjoy nafsi yangu sasa enjoy. Mungu akamtazama kutoka juu mbinguni akamwambia, mpumbavu wewe, hilo sio neno langu, Biblia. Mpumbavu wewe, usiku wa leo naichukua roho yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nimemwambia Mungu, Mungu mimi utanipa billions of money, but let me live a normal life. Na ndio maana niwaambieni, Biblia inasema umu ulimwenguni hapajawahi kutokeaga mtu aliyekuwa na fahari kubwa, aliyekuwa na mali nyingi, aliyekuwa na utajiri kama Suleiman. Kabla yake na baada yake, never happened. Sasa kama mtu aliyebarikiwa kwenye huu ulimwengu, yani huu utajiri wake ni zaidi ya Elon Musk, ni zaidi ya Bill Gates, ni zaidi ya tajiri yote unayemjua kwenye ulimwengu. Alikuja akasema mambo yote ni sawa na kujilisha nini? Upepo. Sasa mimi ya nini nijiringie? Ya nini? Umepewa mtumishi wa Mungu unatembea namna hii. Ukipewa Prado wewe, kama IST tu mtumishi wa Bwana unajitanua, Bwana asifiwe. Unataka heshima, unataka tension kila tukikukuta, kila tukikukuta. Hiyo ni IST mtumishi. Tukikupa Lamborghini, tukikupa Mercedes Benz. Haleluya, haleluya. Na mimi niwapeni siri. Ukitaka baraka za Bwana zizidi kumiminika kwenye maisha yako, kwa kadiri Mungu anavyokubariki, shuka. Kwa kadiri Mungu anavyozidisha mibaraka, shuka. Lakini kama sasa iko hivi, unajua watu wengi tukishabarikiwa, unajua watu wanataka kubadilika eh. Wewe bado hatujakujua, wewe na hela si ndo tutakujua wewe. Sasa hivi Bwana Yesu asifiwe, unabunyea kama andazi la Azam, unaenda hadi chini, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukipata hela si ndo tunakujua. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi. Tuendelee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tumepatana, ukibarikiwa lazima ukafanyike kuwa baraka. Geukie tena jirani yako, mwambie jirani, ukibarikiwa ukafanyike kuwa baraka. Alafu ongeza makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Nilienda Tanga kwa mama yangu na kulikuwa kuna kazi fulani, nafikiri nishawahi kuwashuhudia hapa. Yule mtu akaniambia, hii kazi bwana, mimi ukinipa 100,000 tu inanitosha. Alikuwa anaimba kwaya. Alafu nakumbuka sijui ilikuwa ni Alhamisi, sijui ni Ijumaa. Nikasema ili nisisumbuana naye, ngoja nimpe 100,000 yote ili mimi anipe kazi yangu. Nilivyompa 100,000 hakuonekana mpaka siku ya Jumanne. Na kazi hajafanyaje?
Hajafanya. Nikamwambia ndugu yangu, kama 100,000 hata kwaya Jumapili umeshindwa kuja kuimba, wewe ni mwanakwaya. Ukipewa milioni 1 wewe unajinyonga kabisa chumbani, tunakukuta umejining'iniza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Okay. Sasa twende mstari wetu ule wa 3. Maandiko yanasema, nami nitawabariki watakao kubariki, naye atakaye kulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na katika wewe, kanisa tuseme na katika wewe. Ongeza tena sauti yako, sema na katika wewe. Ongeza tena sauti yako, sema na katika wewe. Biblia inasema na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Maana yake Mungu anajaribu kumwambia Abraham, sitaanza tena kuhangaika nimbariki yule, nimbariki yule, nimbariki yule. Na kutumia wewe as role model, nadumbukiza baraka zangu ndani yako. Nikidumbukiza baraka zangu ndani yako, zitaendelea kuflow zikiwa ziko ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Okay, ngoja nikitumia hivi mtanielewa. Mungu ana akili nyingi sana na hakuna mtu wa mfano wake kwenye huu ulimwengu, wala ujao, wala utakaokuja, wala wherever, hakuna. Kwa sababu gani? Angekuwa na kazi kila siku ya kusema na iwe michungwa, na iwe miembe, na iwe miperesheni, na iwe mistafeli, na yawe mapera. Lakini alichofanya, aliunda mpera mmoja tu. Aliamuru ardhi itoe miche ya mpera mmoja tu. Lakini kwenye mpera akaweka mapera, na ndani ya mapera akaweka nini? Mbegu. Ili asiwe na kazi ya kila siku, na mipera inyanyuke, na mipera itokee, na mipera itokee. Hiyo business alikuwa hana nayo. Ndio maana anasema na itokee miche yenye matunda ndani ya kwake, na ndani ya matunda kuwe na mbegu. Maana yake mche tukikata tuna tunda, ndani ya tunda tuna mbegu. Tukipata mbegu tutapanda tena ile mbegu ili mti mwingine ukue tena. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo tukija kwenye familia, Mungu anachofanya ataachilia uchumi wa kifamilia ama baraka ya kifamilia ambayo itakuwa ina flow kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Abraham akaambiwa na jamaa zote za dunia watabarikiwa kupitia wewe. Niliwaambia hivi, siku nyingine tutapata neema kujifunza maagano 7 yaliyopo ndani ya Biblia. Biblia ina maagano 7. Agano la kwanza lilikuwa linaitwa agano la Adam. Agano la pili linaitwa agano la Nuhu. Agano la tatu ndo agano la Abraham. Na kila agano kuna kitu limebeba ndani yake. Agano la kwanza la Adam, hilo lina kitu chake kimebeba. Agano la Nuhu lilikuwa limebeba kwamba Mungu hatakuja tena kuiangamiza dunia kwa gharika, yaani kwa maji. Na ndio maana tunaona ule upinde wenye rangi 7. Japokuwa dunia imechukua ile upinde imefanya mambo yake mengine mengine, ila sisi tunaendelea kuamini kwamba kile ni kitu cha kimungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana Mungu akaweka ule upinde wenye rangi 7. Ilikuwa ni ishara ya kiagano kwamba sitaiangamiza tena dunia kwa maji. Na ndio maana mvua ikinyesha sana, mwisho wa siku lazima ule upinde utokee. Maana ule upinde ukitokea unamremind Mungu kwamba hey, uliapa kwamba hutaweza kuja kuiangamiza dunia kwa maji tena. Alafu akaja afanya agano la tatu, tunaliita agano la Ibrahim. Sasa kila agano lina kitu chake na kila agano limebeba jambo lake. Agano la Ibrahim lenyewe limebeba utajiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Agano la Ibrahim limebeba utajiri. Na Mungu hakufanya tena agano lingine la utajiri isipokuwa kupitia Abraham. Na ndio maana anatoa agizo akisema jamaa zote za dunia watabarikiwa kupitia wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake kama kuna mtu anatamani kufahamu utajiri uliomo ndani ya Kristo Yesu, inabidi amtazame Abraham, aangalie vilivyomo ndani ya Abraham. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura 13 mstari wa 2, maandiko yanasema naye Abraham alikuwa tajiri sio kidogo sana. Biblia ya Kiingereza inasema and he was very wealthy. Unajua kuna utofauti kati ya kuwa rich na kuwa wealth ni vitu viwili tofauti. Japokuwa sisi Kiswahili tunasema tajiri, sisi tunaita utajiri, lakini kwenye lugha ya Kiingereza wanasema there is a difference, kuna utofauti kwa mtu kuwa rich na kuwa wealthy. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu akiwa rich, yaani kwa maana sisi ya Kiswahili tunasema tajiri, mtu akiwa rich huyo ni mtu ambaye bado ili aweze kupata hela ni lazima atoke. Ili pesa iingie ni lazima atoke. Yaani mimi Mfinanga ili niweze kupata hela lazima niende kwenye biashara zangu. Mimi Mfinanga ili niweze kupata hela lazima niende nilipoajiriwa mwalimu, nikafundisha geography na civics, mwisho wa mwezi nipewe mshahara. Mimi Mfinanga ili niweze kupata hela lazima niende nikafanye kitu fulani. Kwa hiyo zile hela ninazozipata zikinipa kipato kikubwa naitwa rich, naitwa tajiri. Lakini wealth ni mtu ambaye yeye anaweza akawa kitandani wakati digits zinasoma kwenye mtandao wake, either ni kwenye ATM, kwenye Tigo Pesa, kwenye M-Pesa na wherever and wherever and wherever. Tofauti kubwa kati ya rich na wealthy, wealthy maana yake sio lazima atoke ndo hela aingie. Yeye akiwa amelala hela zinaingia, akiwa anakunywa kahawa hela zinaingia, akiwa anacheza golf hela zinaingia. Mimi na wewe inawezekana kabisa ili tupate hela ni lazima tutoke. Yaani ni lazima uende mahali. Okay, ngoja nitumie lugha hii. Kuna kitu tunaita passive income na active income. Active income ndo hapo sasa tunasema lazima Mfinanga akafundishwe, apewe mshahara. Lakini passive income, hela inayoingia hata mimi nikiwa sipo. So Biblia ya Kiswahili inasema alikuwa tajiri sana, lakini Kiingereza inasema very wealth. Maana yake Abraham alikuwa na kipato cha hela ambacho kilikuwa kimlazimu anyanyuke akachunge kondoo. Akiwa ameketi anasema Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, kuna hela inaingia. Kuna watu hapa wanasikiliza neno wakati hela inafanyaje? Lakini kuna mtu hapa amefunga duka anasema ngoja nikasikilize kwanza neno. Kwa hiyo amefunga duka, hela haifanyeje? Ni lazima yeye afanyeje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbona mmekuwa wapole watumishi wa Bwana? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ninachojaribu kukuonyesha ni nini? Abraham hakuwa too rich. Abraham was wealth. Sio lazima atoke hela ingie. Alikuwa anakaa chini, anautafakari ukuu wa Bwana. Na mimi ninawaombea katika jina la Yesu Kristo. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana wananielewa. Na mimi ninawaombea katika jina la Yesu Kristo. Tutoke kwenye level ya rich. Tanzania tuna ma richest wengi kuliko ma wealth people. We have so many richest more than wealth people. Jina la Bwana libarikiwe sana. So utajiri Mungu anaozungumzia ni huu wa wealth, sio wa rich. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kipindi naandaa Mungu akaniambia, Mfinanga, expand kidogo, nenda mbele kidogo, tusizungumze tu kwamba ameweza kujenga nyumba, ameweza kupeleka watoto shuleni, iwe ndio too much successful. Kwa sababu uchumi wa kifamilia lazima una uwezo wa kuflow. Hiki kitu tunakiona sana kwa Wahindi na Waarabu, kwamba uchumi unaweza ukatoka kwa babu ukaenda kwa mtoto, ukaenda kwa mjukuu, ukaenda kwa vitukuu, ukaenda kwa vilembwe. And that's his biblical principle. Na ndio maana Mungu anaitwa ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maana yake kuna kitu kiliflow, sio tu spiritual. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niwakumbushe watumishi wa Bwana, kama kuna roho ama kuna tabia mbaya zinaweza zikatoka kwa baba zikaja kwa mtoto, tuwe na uhakika inaweza ikaja kwa mtoto. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana ambao wananielewa. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana ambao unielewe, mtakatifu wa Bwana. Kama kuna hela, kama kuna tabia mbaya inaweza ikashift kutoka kwa baba ikaenda kwa mtoto. Na unakutana na mtumishi Mfinanga anakuambia shughulika na tabia za urithi zinazotoka kutoka uzao hadi uzao. Leo nimekuja kukwambia kuna uwezekano mkubwa Flow of money ikatoka kwa baba ikaenda kwa mtoto, ikatoka kwa mtoto ikaenda kwa mjukuu, ikatoka kwa mjukuu ikaenda kwa kitukuu, ikatoka kwa kitukuu ikaenda kwa kilembwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Oh, watakatifu wa Bwana wameshindwa kunielewa. Ngoja niiweke hivi, ngoja niiweke hivi, ngoja niiweke hivi. Ni kweli kabisa Abraham aliweza kutembea na binti wa kazi anayeitwa nani? Hajiri. Kitu hiko hiko nakiona kwa Yakobo, na Waswahili wanasema vya kurithi waga vinazidi. Yakobo hakutembea na binti mmoja, alitembea na mabinti wawili wa kazi wa mke wake Raheli pamoja na Lea. Biblia inamuita Zilpa pamoja na Bilha. Angalia, Ibrahim ni kweli alitembea na Hajiri, ikapita ikaenda kwa mjukuu Yakobo. Yakobo akatembea na Zilpa, akatembea na Bilha, akatembea na vijukuu, amini, akatembea na vijakazi viwili vyote vya wake zake. Sasa angalia hiyo, mimi nikija kusimama hapa na ubiri, oh haleluya, Mungu akutoe kwenye tabia za korese zinazopita kwenye damu. Mfinanga nikija nitahubiri hivyo, lakini leo nimekuja kuwaambia kuna utajiri ulitoka kwa Ibrahim ukapita kwa Yakobo, kuna watu wachache sana wamenielewa, ukapita tena kwa Yakobo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake kama kuna tabia inaweza ikashifti kutoka kwa baba ikaflow ikaenda kwa mtoto, nimekuja kukwambia na utajiri unaweza ukatoka kule juu ukashuka ukateremka ukaenda ukafika chini. Na mimi wachache ninaowahubiria jioni ya leo nimekuja kuwaambia waziwazi, acha huo utajiri uflow katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa, lakini nimekuja kukwambia kama kuna Mungu wa Ibrahim, kama kuna Mungu wa Isaka, kama kuna Mungu wa Yakobo, na kama kuna vitu vya kiuchumi ama vitu vya kitajiri vilipita kwenye hii generation, na mimi natamka kwa ajili ya kwako. Na inawezekana huko ulipotoka iko kitu hakipo, lakini natamani ukakianzishe wewe, natamani kikaanze kwako, natamani kikapitie kwako. Ninatamani siku moja watoto wako wakisimama waseme mama alikuwa sababu ya sisi kuwa hivi tulivyo, baba alikuwa sababu ya kuwa sisi hivi tulivyo, babu alikuwa sababu ya kuwa sisi hivi tulivyo. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Pigia Yesu makofi mengi mengi na vigelegele, na ikawe kwako, na ikatokee ikawe kwako. Na hapa kinacholeta utajiri ni baraka ya Bwana. Ukiipata baraka ya Bwana, utajiri unakuwa ndani yako. Ukiipata baraka ya Bwana, utajiri unakuwa ndani yako. Sijajua kama kuna watu wamesoma lile andiko kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 27, kwa maana baraka ya Bwana hutajirisha, nayo haichangamani na huzuni. Ninachoweza kukupa usiku wa leo, pokea baraka ya Bwana kwenye maisha kwako. Pokea baraka ya Bwana kwenye maisha kwako. Pokea baraka ya Bwana kwenye maisha kwako. Baraka ya Bwana ikija kwenye maisha yako, ng'ombe wawili wanaongezeka wanakuwa wengi. Baraka ya Bwana ikija kwenye maisha yako, genge linaweza likabadilika ikawa restaurant. Baraka ya Bwana ikija kwenye maisha yako, anaweza kukutoa kwenye nyumba moja akakupeleka kwenye nyumba 5, 6, 7 na 8. Baraka ya Bwana ikija kwenye maisha yako, maana yake moja ya kitu ambacho baraka ya Bwana ikija inakuja na uzidisho, inakuja na uzidisho. Na mimi ninatamka kwa ajili ya kwako, pokea.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Why am I? Kwa nini nakwambia pokea baraka ya Bwana? Watu wengi wamefanya biashara pasipo baraka ya Bwana. Na kinachotutajirisha sisi ni baraka. Hello. Hello. Nataka niongee tu na mabilionea. Yani I need to talk to people ambao probably umekuja tu kwa sababu umekuja. Lakini I need to talk na mabilionea. I need to talk with people ambao they are serious. They need something to be happen in their life. Wanatamani kuna vitu vitokee kwenye maisha yao. Unisikilize mtumishi wa Bwana. Baraka haiko tangible. You cannot touch it. Baraka ni kitu cha kiroho. Okay, ngoja ni define. It is a supernatural power. Ni nguvu ya kiroho inayoweza ikapush vitu vidogo vikawa vikubwa. Huwezi kuishika baraka, lakini unaweza ukaona matokeo ya baraka. Kuna watu wanafikiri kupata nyumba ni kubarikiwa. Kupata nyumba ni matokeo ya baraka. Kwa ajili gani? Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana hutajirisha.
Kwa hiyo baraka ni nguvu ya kiroho. It is a supernatural power. Niwaulize swali. Niruhusu niwaulize swali. Kuna watu hapa kabla hamjaenda kwenye flame zenu mlimuita kwanza mchungaji. Baba njoo uombee flame yangu. Kuna watu hapa kabla hamjaenda kwenye nyumba zenu mpya kwanza mlimpigia simu mchungaji. Mchungaji njoo ufungue nyumba yangu. Si alikuja akafungua? Si alikuja akaomba? Si alikuja akatamka na baraka? Uliiona ile baraka kipindi anaitamka? Haionekani. Lakini inafanya kazi. Na watu wengi hawajuagi kwa nini wanapoanza kufanya vitu wanasukumwa kufanya hivyo vitu. Kwa sababu kuna watu waliingia nyumba pasipo kuipata baraka ya kichungaji na nyumba zimekuwa mateso kwao. Tangia wamehamia kwenye hizo nyumba, uchumi kuisha na maji, kila kitu kimeondoka. Namjua mtu aliyeenda kupanga nyumba, mwenye nyumba alichimbia vitu kwenye mlango na akasema atakayeingia kwenye hii nyumba asije akakumbuka kujenga. Asije akakumbuka kujenga. Kwa hiyo na yeye aliingia tukibubububu. Kuna watu wameingia kwenye frame ambazo tayari zimekwisha kuzindikwa na mwenye frame. Waliingia tukibububu. Lakini unapomuita mchungaji, anapokuja anaweka wakfu, whatever it is, manake anarelease ile baraka ya Bwana ambayo haigusiki, untangible, but ipo na inafanya kazi. Wewe unachoona una matokeo. Mtu akiona gari anasema baraka. Ni matokeo ya baraka. Kuna nguvu ya kiroho imepush umepata gari. Kwa hiyo gari ni matokeo ya baraka. Miaka 6, 7, 8, 9 imepita hujapata mtoto. Mungu anakupa mtoto. Ukiona mtoto ametokea, sio baraka, ni matokeo. It is an impact of blessings. Kwa sababu baraka inatajirisha, inakupa. Ni kama nguvu ya kiroho inayopush vitu vitokee. Inapush vitu vitokee. Hello. Kuna watakatifu wa Bwana, mnanielewa kweli? Mnanielewa watakatifu wa Bwana? Ndio maana nawaambieni kesho njoeni tupush mambo yatokee. Sijui ni hapa, sijui ni wapi. Niwasimulia. Kuna mtu alienda hii dunia hii, kuna mtu alienda kuomba kazi. Akatafutwa kwa miaka 3 mfululizo ili aende kuanza kazi. Wanampigia simu, simu zake hazipatikani japokuwa yuko hewani. Wanamtumia message, message hazifiki japokuwa yupo hewani. Wanamtumia email, email hazifiki japokuwa yuko hewani. Ndio maana nawaambiaje, uje kuomba juu ya huu mfumo wa uchumi, mfumo wa kibaraka, mfumo wa ajili ya flow kifamilia. Kwa sababu kuna vitu utafunguka. Tupo kwenye familia ambazo hapa wengi, na mimi mwenyewe nikiwemo, nimo ndani. Tumetoka kwenye mafamilia ambayo mchekele mchekele, mlete mtoto akilia, mlete njaka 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 njaka, ndio familia tulizotoka. Manyanga mingi, usinga mwingi, ndio tulizotoka. Mimi babu yangu mzaa mama alikuwa anaitwa Mzee Dastan. Wale wanaotoka Tanga wanaelewa kuna ngoma inaitwa Zongo. Kwa hiyo babu yangu mimi ndo alikuwa mtaalamu wa kutoa zongo. Sasa unafikiri kama sio neema ya Mungu unatoboa? Ndo alikuwa anaitwa Mzee Dastan, mtaalamu wa kutoa zongo. Yaani zongo, mtu akipigwa zongo huko mtaani anatafutwa. Nendeni kwa Mzee Dastan. Anachukua ufagio anazungusha. Anatema mate tu. Tu. Alafu mimi leo Mfinanga nakuja kusema nimefanyaje, nimeokoka, nampenda nani? Yesu. Unafikiri nitatoboa kirahisi rahisi? Ndio maana tunataka tuombe. Ibrahim mwenyewe ilibidi adili na miungu ya Wakaldayo, miungu ya baba zake. Halo, halo. Mimi nikiwaona hapa naona hela. Yaani wewe unaweza ukajiona ukajichukulia, when I see you I see money. Kwa sababu ndivyo maandiko yanavyosema, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Na huyo Bwana wewe ni Bwana wako. Na kila siku unasema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Why zisiwe za kwako? Hivi hamjaisoma kwenye bustani ya Eden kwamba Mungu alichimbia dhahabu?
Sasa hivi wewe tukikutajia dhahabu, hayo mapepo mtumishi, mtumishi wa Mungu, ukienda kwenye biashara ya dhahabu ni mapepo, mapepo, mapepo kweli. Kasome Biblia yako. Aliyeweka dhahabu ni nani? Nilikuwa nawaambia leo mahali fulani mchana, nikamwambia hivi, mifumo yote ya uovu adui anayotumia kuwafungia watu wa Mungu, amekopi na kupesti kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Anachofanya yeye anabadilisha. Mfumo unasema usizini, yeye anasema zini. Kumbuka mfumo ni ule ule. Ni sawa sawa wale waliosoma Mungu aliowapa neema kwenda chuo, unataka kuibilizia kazi ya mwenzako. Unachofanya unaichukua kama ilivyo, unachobadilisha ni jina, unaweka na namba yako, unaweka na details zako, ngoma inogia. Unapeleka unakusanya. Kwa hiyo ndicho alichokifanya adui. Mifumo ile ile ya kimungu itakayoweza kumletea mwanadamu matokeo, ndio mifumo hiyo hiyo kaichukua afu kabadilisha baadhi ya codes. Sisi tunatoa sadaka, wao hawatoi sadaka. Tena ni waaminifu kwenye kutoa sadaka, probably hata zaidi ya Mfinanga. Ni waaminifu sana kwenye kutoa sadaka. Mfumo ni ule ule, sema anachofanya. Niliwahi kusikia zamani sana, niko kwetu huko Mkuranga, miaka ya zamani sana. Mapito, mapito, mapito. Kuna kipindi kinaitwa Kuelekea Yeriko, nafikiri kinahusu upendo na redio. Mapito, mapito kwa kijana anapofukuzwa kazi. Hii dunia mama kweli na mapito. Kwa hiyo tulikuwa tunakusanyika familia Jumapili, nakumbuka kwa kipindi tulikuwa kinaruka. Kwa hiyo tuna redio yetu Mkulima hiyo mita bendi 6, mtumishi wa Bwana. Beti zikiisha mnazibonda bonda, mnazibonda, mnazianika, mnazirudisha tena, mnaziingiza, ngoma inogile, beti inalia tena. Tukawa tuna Jumapili mnakaa, mnasubiria kipindi Kuelekea Yeriko, mnakaa. Jamaa mmoja akawa anasimulia hadithi kwamba alienda kuzimu. Akasema kuzimu kuna Biblia. They have a Bible. Wewe tukikwambia sema Biblia, mtumishi wa Bwana, I'm so busy, I'm so busy. Yani mtumishi ungejua activities, activities. Yule jamaa alikuwa anasimulia anasema kuzimu na wenyewe wana Biblia. Na Biblia yao ni hii ya kwetu. Ila mahali palipoandikwa usizini, wao wanasema zini. Mahali palipoandikwa usiibe, wao wanasema iba. Usimshuhudie jirani yako uongo, shuhudia vya kutosha, shuhudia mpaka kwenye mtandao. Usimwabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Abudu, abudu mpaka chini ya uvungu. Chochote utakachokikuta ukielewi, wewe abudu, twende kazi. Halo, narudia hivi, mifumo ile ile ambayo adui anatumia kukufunga wewe ama kunifunga mimi ni mifumo ya kimungu. Anachofanya anabadilisha vitu tuchache. Nilikuwa niko mahali fulani na hawa vijana wanaofanya designing, kutangaza, ku design matangazo na nini. Kwa hiyo nikawa nikiona anavyo design tangazo. Kijana anajua. Jamani, level hizi. Kijana anajua kweli. Siku moja nikaenda kuangalia matangazo yake. Nikakuta anaenda mtandaoni, anaangalia matangazo ya Marekani, matangazo ya Uingereza, afu analidownload. Kwa hiyo kwenye picha aliyekuwa anakaa mzungu anachomoa ile picha, afu anamdumbukiza mwinjilisti Kopwe. Kwenye picha ambapo amekaa mzungu mwingine anachomoa ile picha, afu anamdumbukiza mwinjilisti Ruta. Kwa hiyo ukiangalia design nyingine zimenyoka hivi. Alichofanya yeye kapachika picha tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Alichofanya yeye amepachika tu picha za nini? Za watu. Ndicho anachokifanya adui. Yeye mifumo ni ile ile. Okay, mnatoa sadaka. Sisi we are so serious. Tunatoa sadaka mpaka za watu. Inakuwaje? Mfumo gani hapo unatumika? Mfumo ni baraka. Baraka ili mtu abarikiwe afanye 1 2 3. Okay, asitufanye. Ni copy and paste in other form, katika namna nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wananiambia kesho mtumishi tutakuja kuomba? Muda wangu umeisha, nimekuja na mengi, yani nilikuwa na mengi leo kama chiriku. Yani nilikuwa na vitu vingi vimenikaba hapa hapa. Yaani vitu vimenikaba hapa kama chiriku, yani shingo hamjaona tu katika ulimwengu wa kiroho hapa lilikuwa limetuna hivi shingo. Yani maneno nilikuwa nataka kuongea, lakini muda ni ukuta na ukipambana nao utaumia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamani kesho tuwe na wakati mzuri sana wa kuomba. Nirudie tena, ngoja nirudie, labda kuna watu walichelewa. Tumesema kesho tuna maombi maalum kwa ajili ya uchumi wa familia. Kwa hiyo tumesema kuna vijana ambao hawana ajira, wako nyumbani, kesho waje na vyeti vyao, waje na CV zao, waje na Application. Lakini tukasema kuna wale ambao wamefanya interview vile vile waje. Lakini tukasemaje, walioko intern, kuna watu wako intern, tunatamani wakimaliza intern kwenye hayo maeneo waliokuwako, Mungu awape neema waendelee hapo hapo na wenyewe waje. Lakini kuna watoto zetu, ndugu zetu, majirani zetu. Jamani, huu ni mwaka wa 6 wa 7 anajitoleaga tu yeye. Ofisi hiyo moja, kila siku ni kujitolea, ni kujitolea, ni kujitolea. Sasa na hapo hapo kuna watu wanakuja ambao hawajajitolea, wanapata ajira papo wanaondoka, wanapata ajira papo wanaondoka. Tunawishi na wao wenyewe waje pia. Lakini vile vile kuna wale waliokata tamaa kabisa ambao wenyewe wako nyumbani. Msingi mkubwa ni vocha. Akipata tu bando lake GB 5 kwa wiki zinamtosha. Yuko Instagram, yuko YouTube, yani yeye ni kuperuzi kuperuzi na yeye. Mpaka ukimwangalia ni kama wanataka kumpa manager huko Instagram au Facebook kwa namna ambavyo amekuwa mwaminifu kwenye hayo maeneo. Tafadhali kesho aje. Lakini nikazungumza kuna watoto ambao wako maybe secondary, maybe wako shule ya msingi, maybe wako maeneo tofauti, vyuoni. Performance sio nzuri. They didn't perform. Hawafanyi vizuri darasani. Kuna namna ambavyo hawafanyi vizuri darasani. Tunatamani tuombe kwa ajili ya akili za kwao. Lakini nikasema kesho hao ambao ni uzao wa kwetu wakija na wazazi na sisi tukuwepo, tutaomba roho ya ibada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunatamani watoto wetu wamjue Mungu. Mungu uliyomjua wewe na watoto wako pia wafanyaje? Wamfahamu, wamjue. Ndicho tunachotamani. Kwa hiyo tutawaombea juu yao, Mungu awape roho ya ibada, wampende Yesu wa msalaba. Tunajua mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Lakini kama mnakumbuka, na ninarudia tena leo kama sio mara ya 8, ya 9, ya 10, tulisema maelfu wataanguka mkono wetu wa nini? Wa kushoto, na makumi elfu wataanguka mkono wetu wa nini? Wa kulia. Lakini uzao wa kwetu na vilio vya kwetu havitakaa viangamie katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda sawa mpaka hapo eh? Simama kwa miguu yako mtumishi wa Bwana. Damu yake na sadaka tegeme na tegeme daima daima, yote chini, yote yakiishi,
Yote chini yakiisha,
Mwokozi
Mwokozi
ata
atanitosha.
kwake Yesu
Kwake Yesu nasimama,
nasimama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama,
ni salama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama,
Isa, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama,
Isa, ikivikwa
nikivikwa hukumuni,
Nikivikwa hukumuni,
roho
rohoni na amani, nikivikwa
na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu nasimama,
ni
ndiye mwamba ni salama,
ndiye
ndiye mwamba ni salama,
ni ndiye.
ndiye mwamba ni salama.
Unaweza ukashika sadaka yako sasa. Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba tena
Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, Ninaomba tena mbele ya madhabahu yako, ninaomba tena mbele za uso wako, uniguse tena e Bwana, kwa wingi wa rehema zako na fadhili za kwako, uonekane tena kwa ajili ya kwangu, zaidi sana pana familia yangu, uonekane wewe Bwana na ujulikane wewe Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.
mbele ya madhabahu ya kwako, ninaomba tena mbele za uso wa kwako, uniguse tena e Bwana, kwa wingi wa rehema zako na fadhili za kwako, uonekane tena kwa ajili ya kwangu, zaidi sana panapo familia yangu. Udhihirike wewe Bwana na ujulikane wewe Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Na nikumbushe, kesho tutakuwa na sadaka maalum, kwa hiyo hakikisha unabeba sadaka yako maalum kwa ajili ya maombi ya kesho. Basi nimkaribishe baba yetu, baba mwinjilisti, tupige makofi mazuri mengi kipindi akiwa anakuja hapa mbele.
Ongezee Yesu makofi mengi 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 mengi. Matatu nayo ni tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amesema nasi kupitia mtumishi wa Mungu mwalimu wetu Mfinanga. Mungu akubariki sana na neema ya Yesu ikufunike, na wenzetu mtufuatilia kwa njia ya mitandao, Mungu awabariki sana. Na ninyi watumishi wa Mungu wote, Mungu awabariki na neema ya Mungu iwafunike. Kesho tuwahi, weka ratiba zako nzuri, njoo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana. Karibu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka ambayo amekupa. Damu yake na sadaka na tegemea
Yote chini,
yote chini
ya kiisha,
Mwokozi,
Mwokozi atanitosha.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu, nasimama,
Yesu nasimama, ndiye mwamba,
ndiye mwamba, ni salama,
tena ni salama, ndiye mwamba,
ndiye mwamba, ni salama,
ni salama, ndiye mwamba,
ndiye mwamba, ni salama,
ni salama, njia yangu,